Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Tunazungumza miaka 19 Tanzania bila ya kiongozi wake wa kwanza, huyu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anafahamika kama waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika na kisha baadaye kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Alihudumu madarakani na kutengeneza heshima ya kipekee, sio ndani ya Tanzania pekee, lakini barani Afrika na hata ulimwenguni kwa ujumla. Lakini leo Tanzania ina miaka 19 tangu kifo chake kilichotokea Oktoba 14 mwaka 1999 kule nchini Uingereza akiwa anapatiwa matibabu. Naye kualika hii leo niite Nurdin Suleman na kuweza kuangazia tu labda kwa ufupi tuseme hivyo, tumemwalika Balozi Charles Sanga, yeye alikuwa ni msaidizi wa Mwalimu. Karibu sana Balozi.
Asante sana ndugu Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naam. Lakini pia tunaye Dr. Bohela Lunogelo, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi lakini pia mambo ya kidiplomasia yapo uzuri kabisa kwake. Dr., karibu.
Asante Nurdin.
Umeadimika.
Nipo.
Balozi, kwa namna ambavyo ulikuwa na Mwalimu, unahisi Mwalimu bado anaishi kwa vitendo katika nchi ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla?
Swali zuri sana ndugu Nurdin. Sana. Labda niseme tu kwamba kabla Mwalimu hajatuacha pale London nilikuwa naye, na kabla hatujaenda kumweka kabisa hospitali, maana tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya nje, alituaga sisi wasaidizi wake. Alituaga kianza na daktari wake, walinzi wake, mimi nilikuwa wa mwisho. Katika mambo mengi ambayo nilizungumza naye karibu saa moja kabla hatujamaliza, kitu kimoja ambacho aliniuliza kutokana na swali lako ile, Charles, nisiporudi nyumbani salama, unadhani fikra zangu, mawazo yangu, matumaini yangu kwa nchi yangu, yale yote ambayo nilikuwa nayaamini yatakuwa ndiyo yamepotea? Hili ni swali alinipatia na kwa kweli lilinigusa sana. Lilinigusa sana. Sasa tunaposema kwamba miaka 19 bila Mwalimu, hili swali bado mimi nalifikiria na kulitafakari. Mwalimu ameondoka tukiwa na Mheshimiwa Mkapa kama rais, amekuja Mheshimiwa Kikwete, na sasa tunaye Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambaye kwa kweli tunatakiwa tumwite John Pombe Joseph Magufuli, ndio kulingana na utaratibu huo.
Magufuli.
Mheshimiwa huyo sasa hivi tunaye. Na aliponiuliza hilo swali, mimi nilijibu haraka haraka sana. Nikasema, Mwalimu, kila kiongozi ana wafuasi, na wafuasi hawa wengine wanamfuata mpaka dakika ya mwisho, lakini kuna wengine wanaishia njiani. Na ni kweli kabisa Mwalimu, ni kwamba sio wote ambao walikuwa wafuasi wako watakuwa pengine baada ya kuondoka, kama unavyosema, pengine watakuwa na hiyo hali kwa sababu ya kuchanganyikiwa pengine, au kusema kwamba labda imani, mabadiliko ya hali ya mazingira. Lakini nikamwambia naamini kabisa kabisa kuna watu ambao hawatakuacha katika fikra, katika vitendo na katika mawazo na vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa mimi ninachoona ni kwamba tumefika katika hatua hiyo. Na kwa nini? Kitu kimoja ambacho naona ni dhahiri kabisa, alituacha misingi. Misingi ambayo viongozi wetu wote baada yake wameifuata. Wote. Kwa nafasi zao na katika, of course, katika hali ambayo pengine sio sawa sawa, lakini wamefuata. Jambo moja ni umoja wa taifa letu. Na hili Mwalimu aliliamini kwa dhati sana.
Umoja wa taifa hili. Na katika umoja huu mwaka ambao tulikuwa tunasema kwamba kwa nini Mwalimu aliacha madaraka mwaka 1985. Nilimuuliza Mwalimu, ulikuwa bado unapendwa? Watu pengine kura zisingekuwa katika asilimia hizo ambazo pengine tunasema 90 90 au ngapi, lakini bado ungepata. Akasema ni kweli kabisa. Lakini akanipa sababu nne kwa nini aling'atuka. Moja, yeye kama binadamu lazima afe. Pili, akifa kama rais, yeyote atakayemfuata hatakubali kufa kama raia wa kawaida au rais mstaafu. Tatu, ni kwamba angependa kuanzisha huu mchakato wa kuachiana madaraka kwa amani. Nne, kwamba hili swali likifanyika mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, tutakuwa tumejenga utamaduni.
Okay. Tutarudi kwako balozi. Umetufungua na kutupa picha. Dr. Lunogelo, Mwalimu mwenyewe naye alipata hofu kwa maelezo ya Balozi Charles kwamba alihoji, hivi kweli nikiondoka kuna watu ambao watayaishi yale ambayo nayaona?
Na
Hofu hii wewe unahisi kwamba ilikuwa inachagizwa nini, na kweli je, hiyo hofu yake imesaidia labda baadhi ya watu kuendelea kubaki katika itikadi zake ama tumesambaratika?
asante Nurdin. Unajua mojawapo ya vitu ambavyo kibinadamu mkiishi chini ya uongozi wa mtu mmoja ambaye mnampenda, lazima kuna kiasilia, kuna hofu tu inakuja. Mimi nakumbuka wengi walikuwa wanasema yani hata alipotaka kustaafu walikuwa wanaona kama anang'atuka, anajitayarisha. Yani Tanzania inawezekana kweli bila Nyerere? Kulikuwa hiyo swali genuine la kimsingi kabisa, watu wanasema kwamba Tanzania bila Nyerere inawezekana. Lakini nadhani tulisahau kwamba mojawapo ya vitu ambavyo alikuwa ameweka kama misingi, kwanza vitu vingi ambavyo mawazo yake mengi aliyaweka kwa maandishi. Sasa ukiweka kwa maandishi inamaanisha kwamba kizazi chochote hata kama inaweza kimoja kikateleza tukuto kufuata, lakini kuna kinachofuata kitasoma alafu kitayafuatia. Na katika vitu ambavyo aliweka kwa maandishi mwanzo kabisa wakati tunapata uhuru, kwa mimi namchukulia Nyerere ni yule yani hata kama angefariki mwaka 65, 67, alikuwa tayari ni Nyerere ambaye mawazo yake yapo kwenye maandishi. Kwa hiyo mojawapo ilikuwa ni uhuru na umoja kwanza. Kulikuwa kabisa kitabu ameandika uhuru na umoja. Lakini vile na katiba ya tano, lakini katiba baadaye hata ya CCM, na katiba hata ya Afro Shirazi Party wakati ule ilikuwa na yenyewe inaenzi hiyo kwamba uhuru na umoja. Ndio balozi anasema katika vitu naona ambavyo tumevienzi mpaka sasa vipo ni umoja wa kitaifa. Unaona? Lakini vile vile akaandika kitabu kinaitwa Uhuru na Kazi. Unaona? Kwamba kila mtu lazima afanye kazi.
Yeah.
Sasa katika kufanya hivyo utakuta kabisa kwamba unawezekana hapa katikati kuna kundi la watu lilikuwa limeanza kujitokeza nataka lipate kipato bila kufanya kazi. Lakini bado tunakuja kwenye awamu ya tano ya utawala wa nchi, tunapata rais ambaye anasisitiza kwamba kila mtu afanye kazi, hapa kazi tu, ndio usemi wa hapa kazi tu. Unanielewa eh? Lakini katika vitu ambavyo vile vile Mwalimu aliviweka kwa maandishi ambayo ilikuwa ndani kwenye Azimio la Arusha ni swala la kumiliki nguzo kuu za uchumi wa nchi. Lakini vile vile swala la kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika kipato. Sasa hivi vyote utakuta kwamba ukiangalia sasa matokeo yake hata baada ya yeye alipotoka vimeenziwa. Na ukiangalia sasa kwenye takwimu za kiuchumi unaona kabisa kabisa kwamba katika hii miaka ya hivi karibuni tofauti ya kiuchumi kati ya mkoa na mkoa inazidi kulingana.
Kulingana kupungua.
Wakati miaka ya zamani, Nurdin, nilikuwa napenda kuwakumbusha vijana, miaka ya zamani ile miaka 50, 60 mpaka 70 ilikuwa ukitaka pesa hapa Tanzania lazima kijana afunge safari aende Tanga, Morogoro au Dar es Salaam, ndio kulikuwa kuna pesa.
Kuna hela.
Sisi kule mikoa ya kusini ndio ilikuwa tunajulikana kama manamba. Yaani tunaenda kufanya kazi za manamba kwenye mashamba ya mkonge miaka ya 60. Sasa hiyo sasa hivi utakuta sasa mikoa ile ambayo ilikuwa ndio inategemewa kwamba yenyewe ni ya vibarua, Sasa inakuwa ndio inaongoza. Sasa takwimu za hivi karibuni ambako shirika la ESRF ambalo lilikuwa nafanyia takwimu ambazo imetoa hivi karibuni inaonyesha kabisa kwamba mikoa ambayo sasa hivi ndio inashindana na Dar es Salaam, Dar es Salaam bado inaongoza kama kinara kwa maana ya ukubwa wa uchumi na uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini mikoa inayofuata sasa ni kama Mwanza. Mwanza imekuja juzi juzi baada ya kugawanya, lakini hasa hasa kimkoa utaona Iringa, Njombe, Ruvuma, mikoa ya Tanga bado maana ilikuwa tu, lakini inashindana sasa na Arusha na Kilimanjaro. Maana zamani baada tu ya Tanga ilikuja kufuatia kiuchumi Kilimanjaro, Arusha.
Kilimanjaro na Arusha.
Sasa utaona ile imekuwa tayari inakuwa overtaken, imepitwa, inaanza kupitwa sasa na mikoa ambayo zamani ilikuwa ni ya vijakazi. Kwa hiyo utakuta kwa ile dhana ya kujenga taifa lenye uchumi ambao una usawa, kimkoa unaona kama fursa zimeshatawanya, zimeanza kutawanya katika mikoa mingine. Kwa hiyo hata juzi nilikuwa kule Ruvuma, utaona wenyewe sasa hivi kwenye mkaa wa mawe ndio wanaongoza, lakini kuna mahindi na kuna viwanda vina. Juzi niliona mnatangaza hapa mkoa wa Ruvuma anazindua kiwanda kikubwa cha kusindika mahindi na kuna kingine kinajengwa tena kinakuja. Lakini ukienda mikoa kama Kigoma, jana nimeona kwenye gazeti zao la mawese, UNDP yani wameweka mkataba na vibarua wazuri ambao walikuwa wanaaminika zamani kwenye mashamba ya mkonge na chai, ilikuwa ni kutoka Kigoma, kwamba wale ukiwachukua hawarudi upesi, kwa vile kule
Kigoma.
Ni mbali.
kulikuwa hamna fursa za kiuchumi. Kwa hiyo utaona kitaifa tu kwamba tumefanikiwa kuendelea kuenzi fikra za Mwalimu kwamba kuwe na fursa sawa za kiuchumi kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ile imeenziwa.
Imesaidia. Turudi kwako Balozi. Moja vitu ambavyo vilihubiriwa vikapewa msukumo na Mwalimu ilikuwa ni Azimio la Arusha. Wakaja wajanja likapotezwa potezwa hapa katikati. Kwa sasa tumemsikia pia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally, naye anasema kwamba tangu ameingia alikuwa anahisi watu hawamuelewi na hakuna maelewano, kwa sababu yeye bado anaamini Azimio la Arusha lingetusaidia. Wakati mnakaa naye Mwalimu, kwa nini aliamua kuleta Azimio la Arusha?
Ni swali ambalo mimi pia nilimuuliza kwa sababu kama mdogo, nilipokuwa mdogo bado kwa kweli hata mimi mwenyewe kwa kweli sikulipenda Azimio la Arusha. Lazima nikiri, yaani hadi sikulielewa kabisa. Lakini kule kwetu mimi natoka Ruvuma, hilo kitu kilikuwa kimefanywa kazi sana, na tuna bado kuna vijiji ambavyo vinaonyesha kwamba vilikuwa vimefanikiwa sana katika, ni kweli tulikuwa navyo. Nilimuuliza Mwalimu, hebu niambie kwa nini Azimio la Arusha? Na yeye alinipa sababu mbili. Sababu ya kwanza alisema kwamba ni maswali yaliyokuwa yanatokana na bunge. Ilikuwa na mkera sana. Bungeni, kitu cha kwanza kabisa walikuwa wanajali sana kusema, wanafananisha mshahara walikuwa wanaopata wao kama wabunge wa taifa ambalo ni huru na mishahara ambayo walikuwa wabunge wa bunge lile la kikoloni. Sasa walikuwa wanalalamika sana, kwa nini mshahara wetu ni mdogo? Sasa Mwalimu hili limkera sana. Limkera sana, anasema kwamba lazima utaratibu wa kusema kwamba sisi kama wabunge tuonekane tofauti na wananchi wengine, hili lilimkera sana. So alitaka ule usawa. Katika usawa ndio maana akazungumzia hasa swala zima la ujamaa, ili kuweza sio tu kugawana rasilimali au mali za taifa, lakini kile kidogo ambacho kinapatikana tupeane. Ndio maana nafikiri kulifikia wakati, labda mheshimiwa hapa atajua, uwiano wetu kati ya mtu aliyekuwa analipwa juu kabisa na wa chini kabisa, na nafikiri ndio nia ya Mwalimu, alisema kwamba iwe 1 to 9. 1 to 9. Yaani kwamba kama mtu unapata shilingi 1, wa juu kabisa apate shilingi 9. Sasa tulifikia kiasi gani? Wachumi wanafikiri watafahamu hiyo uwiano kama huo. Lakini leo ukiangalia nafikiri uwiano huu ni mkubwa sana. Ni mkubwa kweli kweli kati ya mtu ambaye analipwa kimo cha chini na yule ambaye analipwa kimo cha juu. Sasa Mheshimiwa Rais amekuja, nafikiri kuna watu walikuwa wanalipwa milioni 40, milioni ngapi sijui, lakini nafikiri sasa imeteremshwa. Nafikiri inafikia hatua ile ile ya kufikia 1 to 9 au pengine even less than that proportion. Sababu ya pili ambayo hiyo ilikuwa ni kwamba swala zima la ujamaa.
Lakini la pili ni wabunge tena kuuliza serikali inafanya nini kwenye jimbo langu la uchaguzi, barabara, maji, nini. Alikuwa anauliza vile. Sasa Mwalimu hili nalo lilikuwa linamkera sana. Serikali anagule, serikali hii ni kitu gani? Huyu mtu serikali ni nani? So akazungumzia hilo. Actually aliniambia. Sasa sikumbuki sawa sawa, hakutaka ile la ujamaa na kujitegemea. Sio hasa ilikuwa ni dhima yake ya kwanza kabisa ya kuizungumzia hilo. Lakini ilikuwa ni kwamba wazo zima ni kwamba Tanzania itajengwa na Watanzania.
Okay.
Na Watanzania. Tuseme hatuna mjomba, hatuna nani kutoka nje, isipokuwa tutasaidiana na watu wengine. Lakini swala zima liwe ni Watanzania wenyewe waamue kwamba nini wanataka kufanya, na ujenzi wa taifa letu hilo na maendeleo yake ni yawe yanatokana na Watanzania. Hilo ni swala la pili katika swala la kujitegemea. Sasa ndio hiyo anasema kwamba dhana hiyo kwake yeye haoni kama ina sababu ya kubadilika. Haoni. Ndio maana kuna wakati aliulizwa kwamba mimi katika maisha yangu natembea na vitu viwili muhimu sana. Moja, natembelea na Biblia, na pili Azimio la Arusha. Na kusema kweli, nilipokuwa na Mwalimu ndipo nilipolisoma kwa makini sana Azimio la Arusha. Azimio la Arusha lile linafikiri kuna sehemu kama nne kama sikosei. Na sehemu zote actually ukizisoma in terms of principle, kuna zingine ambazo pengine ni irrelevant, kwa mfano kama ile imani ya tano na nini na nini nini. Lakini kwenye eneo la kujitegemea misingi yake misioni kama kuna tatizo katika eneo la kujitegemea. Na ndio maana Mwalimu kuna wakati alifikia kwa mahali kusema kwamba forget about ujamaa, lakini Watanzania mtafanya kosa kubwa sana kama mtasahau swala la kujitegemea. Ni kweli kulikuwa na Azimio la Zanzibar. Nilitumwa mimi kama msaidizi wake. Mwalimu kuna siku alikerwa sana. Anasema Charles, hebu nenda chamani pale Lumumba, kaniletee hilo Azimio la Zanzibar nili pili. Sasa simtaji nani nilimkuta pale, lakini nilimkuta mkubwa mmoja pale, nikamwambia bwana, nimetumwa na Mwalimu hapa. Ehe. Anaomba hilo Azimio la Zanzibar kimaandishi liko wapi? Akaniambia nenda kamwambie Mwalimu, hili lilikuwa tamko, halina maandishi, tamko. Mwalimu aelewe hivyo ni tamko. Lakini naelewa kwa nini walisema vile. Naelewa. Ndugu Nurdin, unakumbuka kabisa kwamba katiba yetu sasa hivi bado ni ya katika swala la ujamaa na kujitegemea liko kwenye katiba. Chama hiki kilikuwa makini sana. Wangetoa tamko hili kimaandishi wangekuwa wanakwenda kinyume na katiba. Na Mheshimiwa Rais ameapa pale kwamba nitalinda katiba.
Atailinda.
Sasa anatoa azimio kama hilo ambalo linamkosoa au linamfanya aonekane kwamba kama wajanja wangesema kwamba bwana unaonekana umevunja sheria, umevunja katiba. Sasa walikuwa wajanja kidogo, wakatoa tamko ambalo halina maandishi, na hilo ndio Mwalimu alicheka tu akasema kwamba naelewa wajanja sana watu hawa, wajanja sana. Sasa hawakuweza kumpatia azimio. Lakini ukweli ni kwamba hakuna nchi ambayo haitaki kujitegemea. Hakuna. Lakini swala la ujamaa ni itikadi. Na Mwalimu, labda nikiri kitu kimoja, Mwalimu alikuwa ni one of the most disciples of change, watu ambao wanaamini kabisa katika mabadiliko. Mimi nilipoanza kazi kufanya naye kazi mwaka 92, nilikuwa New York, nikakutana naye kule, akaniambia Charles, najisikia unaweza kuja kunisaidia hapa kazi kwenye ofisi yangu na nini. Nikamwambia hii ni heshima kubwa sana Mwalimu. Kitu kimoja ambacho pengine alikuwa kinanishangaza ni kwamba nafika tu hapa nyumbani kuripoti tarehe 1 mwezi Februari 92, nikakuta ameandika kitabu kinaitwa Tuwashe Mwenge, katika maana ya kubadilisha mfumo wa siasa baada ya kutoka kimoja kwenda kwenye. Actually alinishangaza. Nikamwambia Mwalimu, are you serious? Kweli kabisa unataka kufanya kitu? Anasema hiyo ndio hiyo. Kwa nini? Anasema dunia inabadilika. Usipobadilika mwenyewe au ukajibadilisha mwenyewe, ukabadilisha na mtu mwingine, mabadiliko hayo huwezi kuyamudu na huwezi kuya nini. Utababaishwa kila siku. Lakini kama mabadiliko unafanya mwenyewe, hayo unaweza kuya control.
Okay.
Mabadiliko yoyote unayafanya wewe mwenyewe kwa hiari yako, hayo unaweza kucontrol. Lakini anayekubadilisha mtu mwingine, yule ndiye atakaye kucontrol. Sasa sisi wa Tanzania nafikiri Tumefanya vizuri sana, tumebadilika katika ni mwanafunzi mzuri sana wa mabadiliko. Watu wengine wanafikiri kwamba alikuwa ni ngangari au ngunguri, lakini alikuwa ni kweli mwanafunzi kabisa katika mabadiliko. Sasa mimi nasema kwamba katika hali kama hiyo ni sidhani kwamba ujamaa na kujitegemea ni itikadi, lakini ukweli katika hali ya kawaida, hata nyumbani kwako usipoweza kujitegemea, unategemea mtu mwingine, nyumba hii haiwezi kubaki.
Yeah. Haiwezi kuwa imara.
Never, haiwezi kuwa imara hata siku moja.
Dokta, bado tunahitaji uwepo wa Azimio la Arusha tukizingatia hiyo misingi ambayo Mwalimu alikuwa amejielekeza kusema kwamba kikubwa ni kujitegemea. Ukiachana tuna ujamaa ambao wengine wanasema twende kwenye ubepari na mambo mengine ambayo yaliingilia hapo katikati.
Mimi nadhani pengine labda nianzie pale ambapo balozi ameongelea kuhusu ile azimio la Zanzibar. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa nadhania pengine ilikuwa ni kutindikiwa hata kwa wasomi, sisi wasomi. Kwa vile lile azimio la Zanzibar ukiangalia kihistoria lilikuwa na sababu yake. Na sababu kubwa ilikuwa ni maslahi ya wafanyakazi wanaostaafia wakiwa serikalini au ndani ya chama. Kwa vile ilikuwa kwamba hali yao ya kiuchumi, nakumbuka hata Mwalimu mwenyewe ilikuwa akimwachisha kazi waziri, baada ya miezi mitatu hivi anamuonea huruma, maana anaona anatembelea kanda mbili yani yake. Kwa hiyo dhana nzima nadhani ilikuwa ni kujaribu kurekebisha hilo kwamba kufanya kazi serikalini au kwenye chama isiwe basi umepewa adhabu ya kuwa maskini maisha yako yote na familia. Nadhani ilikuwa ndio hasa, ilikuwa na dhana nzuri tu. Lakini sasa tulichokosea labda ilikuwa ni kutokuweka kanuni. Ukiweka kwamba sasa mimi nikiwa serikalini au nikiwa kiongozi wa chama naruhusiwa kuwa na kabiashara, sasa itakia tungeweka na kanuni zake. Maana tuliacha free. Ni kwa vile kama balozi anasema, kwa vile waliogopa kuandika, kumbe wangeandika ikawa ni hoja ambayo ingeandikwa ndio ingeenda kwenye kuweka na kanuni. Ni kwamba wewe kama ukiwa engineer ni sawa, unaruhusiwa wewe ni engineer, lakini tumekuajiri kama engineer wa mkoa au wa wilaya. Sasa hatutegemee wewe sawa ufanye biashara, hatutegemee uanze biashara tena ya kutengeneza barabara wakati wewe tunakukabidhi jukumu la kutunza hela za umma kujengea barabara, alafu unaanza kampuni yako.
Barabara.
Unanielewa? Hatutegemee wewe diwani ambayo ndio tunajua kabisa utakuwa ndio unaidhinisha tenda za ujenzi, yani za halmashauri, na wewe uwe na biashara ambayo inakuja kushindana na mfanyabiashara binafsi.
Yeah. Za halmashauri.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa kitu kidogo kilikosewa pale, lakini madhara yake ilikuwa ni makubwa sana kitaifa. Na unaona jinsi ilivyotupeleka hadi hapa tulipo. Kwa hiyo kwa maana hiyo nadhani tulitindikiwa tu kwamba wangekuwa na ujasiri, wale waliokaa Zanzibar wangekuwa na ujasiri wa kuiwekea kimaandishi ili itengenezewe taratibu, regulation zake, guidelines zikoje, na iingizwe na kwenye katiba. Kwa hiyo tujue kwamba wanaita Waingereza wanasema conflict of interest, kwamba ufanye biashara uwe na shughuli, lakini kusiwe na mgongano wa kimaslahi na kile unachokifanya.
Isiwe na mgongano wa maslahi.
Nadhani ndio shida kubwa. Lakini kuna wengine kabisa mpaka pamoja na kwamba ile azimio la Zanzibar lilipita linawaruhusu, wengi waliendelea kuona kama si sawa.
Yeah.
Kama naona kabisa shughuli zina mgongano wa kimaslahi na pale anakofanya, wengi kabisa kwa uaminifu waliendelea kuendelea na uaminifu kwamba anaona hawezi kufanya kitu ambacho ana take advantage, anachukulia kwamba sasa kwa vile yuko pale ofisini anataka ajipendelee yeye kuanzisha biashara ambazo kwa vyote vile akileta kampuni yake lazima itapewa tu. Kwa hiyo ndio ilileta shida hiyo. Na shida yenyewe ndio hiyo mpaka iliendelea baadaye kwamba hata ndani ya chama chenyewe utaona sasa tukaanza kupata viongozi mamluki. Na nielewa na yote hii ni kwa ajili ya kuto kuliweka vizuri hilo azimio la Zanzibar.
Ikabaki naelea.
Matokeo yake sasa kwa watu akitaka sasa hata akikosa, akiona na makosa kwenye biashara, anaona kama vyombo vya dola vitamfuata, anachukua ule mtaji anaenda kugombea uongozi, anapata uongozi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo nadhani hata Mwalimu mwenyewe alianza kulalamika wakati wa uhai wake ni hilo.
Ili kujilinda.
Kwa hiyo nashukuru kwamba hii awamu ilipokuja imekuwa na ujasiri kwa kufanyia kazi hayo mapungufu. Nadhani katika vitu ambavyo I'm sure, sina uhakika kama ukiwa huko wao naona kinachofanyika, lakini kama naona atafurahi tu kwamba kweli hao wanaanza kurekebisha kuweka mambo vizuri.
Mambo yana Sawa.
Na katika vitu ambavyo nadhania vile vile atafurahi kwamba vinafanyiwa kazi, ingawa yeye wakati wake alikuwa analalamika, anakemea ni masuala ya rushwa, masuala ya kuheshimu ofisi ukiwa umeteuliwa kama kiongozi wa umma, so, masuala ya kuhakikisha kwamba watu wanaokosa hatua za kisheria zinafanyiwa kazi.
Wajibishwe.
Sasa nina uhakika kwa sasa hivi atakuwa anafurahi kwamba angalau tumepata serikali ambayo ina ukali wa kufuatilia. Na katika vitu ambavyo nakumbuka katika statement nyingi, kauli nyingi ambazo wanapenda kumnukuu Mwalimu ni ile ya kusema serikali ambayo haikusanyi kodi ni serikali ya rushwa, unanielewa? Lakini utaona sasa katika ile miaka ya karibuni tumeweza kuitengeneza vizuri TRA inakusanya kodi vizuri pamoja na mapungufu yake, lakini ni mojawapo ya kitu cha kujivunia. Na katika kujivunia ndio tumeweza kutekeleza kile ambacho balozi anaongelea kwamba ni taifa ambalo linaendelea kujitegemea kwa asilimia kubwa kwenye bajeti yake. Maana unakumbuka hata yeye wakati anatoka ilikuwa asilimia, kwa mfano kwenye bajeti ya maendeleo ilikuwa zaidi ya asilimia 50 ya bajeti ya maendeleo ni misaada. Sasa tumeteremka mpaka tuko kwenye asilimia 20 25, inategemea na unakokotoa vipi, lakini unaweza ukaleta ikafika mpaka 15.
Tegemezi.
Lakini hiyo yote utaona kama ni kama kumwenzi Mwalimu kwamba sasa tunakusanya pesa yetu wenyewe. Kwa hiyo kiasilimia hela ambayo tunapata kama msaada ni kidogo sana kulinganisha na ile ambayo ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaelekea kule kwenye kujitegemea kama taifa. Nadhani hicho Mwalimu atafurahi.
Naam, wakati wetu umetukimbia mno. Tumekuwa katika mizani ya wiki, lakini kwa sekunde 30, Balozi, Mwalimu ataendelea kuishi
Sina shaka.
au una shaka katika hiyo
Sina shaka kabisa.
kwa Mwalimu ataendelea kuishi?
Mwalimu ataishi kwa sababu kama alivyosema dokta hapa, ametuandikia mambo mengi sana na tuna hotuba zake nyingi sana. Hebu angalia Nurdin, wakati wa matatizo nyinyi watu wa nani wenye ving'amuzi hivi mnatuletea hotuba za Mwalimu. Kwa nini? Mwalimu ataendelea kuishi, na akizungumza utafikiri kwamba anazungumza leo sisi, lakini alikuwa anaona mbali sana. Mwalimu hatakufa katika maisha ya Mtanzania hata siku moja.
Dokta, nawe kwa nukta chache.
Na nadhani katika vitu ambavyo hatujaongelea ni mawazo ya Mwalimu kuhusu ukombozi wa Mwafrika kiuchumi na kwamba rasilimali tuzishike wenyewe. Umeona hiyo awamu ilivyofanya, imeingia kwenye sekta ya madini na imefanya mabadiliko makubwa ambayo ya kuhakikisha kwamba tunamiliki na kuhakikisha kwamba tunafaidi kama Watanzania, na nchi nyingi za Kiafrika zinaiga. Kwa hiyo tayari tumeshatoa mfano kama vile ulivyokuwa ukombozi wa uhuru kwa Afrika, sasa tunaongoza mapigano kwenye ukombozi wa kiuchumi, kwamba nchi nyingi za Kiafrika sasa zinaichukulia Tanzania chini ya Magufuli kama ni mfano wa kuigwa, kwamba kuhakikisha kwamba mali asili, rasilimali zetu, madini tunayashika wenyewe na yatuletee faida.
Naam, tumekuwa sote katika mizani ya wiki tukiangazia miaka 19 ya Tanzania bila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa taifa la Tanzania, waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika, kisha baadaye alikuwa ni rais wa Tanganyika. Kisha wakati Tanzania ilipotengenezwa, yeye pia ndo alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Katika mjadala wetu hii leo ambao tumeufanya, nimekuwa naye Balozi Charles Sanga, yeye alikuwa ni msaidizi wa Mwalimu Nyerere. Nimefurahi sana, imekuwa ni fahari kuwa nawe. Lakini pia nimekuwa naye Dr. Lunogelo Bohelo, yeye ni mmoja wa wachambuzi masuala ya kisiasa na diplomasia pia. Shukrani sana Dokta. Na mimi naitwa Nurdin Selemani, mwenzangu ambaye pia tulikuwa tukifanya naye kazi bega kwa bega ni Jamal Hashim katika kuhakikisha kwamba kipindi inakujia katika muonekano ulio bora kabisa. Kwa niaba ya wengine wote ambao wameshiriki, naitwa Nurdin Selemani. Kuacha ukiendelea kutafakari, je, Tanzania bado itaendelea kuyaishi yale ambayo Mwalimu aliyahubiri? Na wewe unahisi kwamba tunaweza tukayafikia hayo kwa njia zipi? Hiyo ni tafakari tosha kwako kuendelea kuifanya. Kwa heri kwa leo.